Tabora, karibu Toronto.
Unishike mkono Baba yangu, magonjwa ni mengi, shida ni nyingi, Yesu peke yangu siwezi. Haleluya.
Naomba niseme vijana tulioko hapa, kuna mahali hatufanikiwi kwa sababu hatuwaheshimu wazazi wetu. Mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, upate uheri katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Wazazi wetu wana nafasi za kutubariki kwenye maisha tuliyo nayo. Kama Mungu amekupa neema ya kuwa na mzazi au wazazi walioko hai, wape heshima yao angali wako hai. Usisubiri kwa posti status. Saa hiyo kuna jeneza na picha yao, unaandika rest in peace, haitaleta afya njema. Kuna watu wana simu janja, lakini hata simu ya baba, picha ya baba hana, picha ya mama hana. Kuna watu tunakula maisha mjini, lakini wazazi wetu wanateseka kule. Wana uhakika hatutapata baraka, tutakwama tu. Kama maandiko amesema waheshimu wazazi wako, maana yake kuna baraka popote utakapokuwepo. Kama una heshima kwa wazazi wako waliokuzaa wakakuleta duniani, kumbuka walihangaika kwa ajili yako, waliteseka kwa ajili yako, walijinyima kwa ajili yako. Na hasa kubwa zaidi, tunawashukuru wote wazazi kweli, lakini mama alipata nafasi kubwa ya kuparticipate kwa sababu ilifika mahali hasinzii kwa ajili ya kwako, anageuka na kuangalia na kutazama ili uwe salama. Mama amekupitisha kwenye mazingira ambayo wewe unakuwa salama. Bahati mbaya, kuna akina baba wengine ni wakorofi, wanafika mahali wanawapiga akina mama. Wakati baba anampiga mama na mama amekushika wewe ukiwa mdogo, mama anakinga mgongo ili apigwe yeye, wewe ukae salama. Anajaribu kusema bora mimi nife, lakini mwanangu abaki anaishi hata kama sijui atalelewa na nani. Alafu leo unakuwa ni kijana handsome, unakuwa ni binti beautiful, unamwona mama kama hana hadhi ya kuwa mama yako, pole. Unamwona baba kama hana hadhi ya kuwa baba yako, pole. Hauwezi kuzipata hizo baraka ukiwa kama kijana. Ili utembee katika neema ya baraka. Wakati mwingine unatafuta nani aliyekuroga, lakini ukweli umejiroga mwenyewe, kwa sababu kuna wazazi wanalalamika mno kupita kawaida. Tumeenda chuo, tumesoma, tumekuja na degree zetu, tunajua yes no. Alafu tunaona wazazi kama vile hawana akili, wakati wameuza kila kitu, sisi tufike chuo. Hivi kati ya mtu aliyeuza kila kitu akufikisha wewe chuo, nani amefika chuo kabla ya mwenzake? Yaani mzazi ameshafika chuo kabla ya kwako. Point yake ni kwamba alisafiri kwenye maono, katika ndoto, akasafiri mpaka University Dodoma, akasafiri mpaka University UDSM pale, akasafiri akafika Dar es Salaam katika maono yake, akakiona kile chuo, alafu akarudi akasema okay, nimefika, nimesafiri mpaka Dodoma, nimeiona UDOM, nimesafiri mpaka Dar es Salaam, nimeona UDSM. Kwa hiyo sasa lazima mwanangu nimsafirishe na yeye aende akaione. Akaanza kufanya mikakati ili wewe ukaone chuo na ukasome utoke na degree. Sasa cha ajabu, umeenda umetoka na degree, unaona aliyepata maono kukupeleka amekosea. Na mnafika nyumbani kwenu vijijini, hamlali kwenu, mnaenda kulala loji, eti kwa sababu kwenu pamechoka. Wakati hao mbuzi na kuku mlikuwa mnalala nao chumba kimoja, mliishi na mkala mihogo na mkasurvive mpaka leo, eti leo huwezi kulala kule, unajiona matawi ya juu. Mpendwa, nenda kakae nao kwenye mkeka wazazi wako, kula nao vile viazi vya maganda, hata kama vinakupa shida tumboni, wewe sema nakula tu ili mradi nipate baraka za kwenu wazazi. Wakikutandikia godoro wakahangaika, sema mama, tangu zamani nilikuwa nalala kwenye mkeka, weka tu mkeka. Hata kama umepaki hali yako pale nje, wewe sema nalala hapa hapa. Alafu wazazi wanasema barikiwe mwanangu, uwe na maisha marefu, unakokwenda Mungu akutunze, unakokwenda Mungu akubariki. Katika mazingira hayo unashangaa baraka zinafululiza kwako, kumbe kuna watu wanakuombea ambao ni wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tumepelekwa shule kusoma, badala ya kusoma tukaenda kuoa. Alafu katika kuoa baba anatufuatilia maisha, tunasema anatuzengua. Hivi kati ya baba na wewe nani anamzengua mwenzake?
Yaani baba amekupeleka kusoma, alafu umeenda kuongeza mke mwingine kule. Baba anatuma ada, anatuma kila kitu, anafikiri anasomesha mtoto, kumbe anasomesha familia. Huwa napenda kusema mdada, umevaa vizuri, uko smart. Alafu mama anakwambia hizo nguo ulizovaa ni za aibu, binti yangu, badilisha, usivae hizo kwa sababu ya uzuri wako. Unasema mama nipishe, unazengua. Ni wakati wa kwangu. Hivi kati ya wewe na mama nani anazengua kwa mwingine? Bwana uitike amina. Hivi wazazi wetu wangetuacha miaka ile tungekuwaje? Najaribu kufikiri mama anakaogesha katoto, anakapetipeti vizuri, anakaogesha huku na kule, anakalaza kulia, anakalaza kushoto, anakalaza chali, anatengeneza kichwa. Hivi mama angekuwa anakulaza pande mbili tu, kulia na kushoto, mimi nakwambia watu tungekuwa na vichwa kama tikiti maji, vingekuwa havieleweki hapa mjini. Yaani anakulaza huku na kule, kichwa kimesogea namna hii. Ukienda mahali kupiga hodi, ukiingia kichwa kimetangulia kabla ya mwili kufika. Kumbe mama alikulaza huku na huko, lakini mama anakushepwa na kushepwa na kushepwa mpaka kashepu kanaonekana. Leo kijana akikuona anasema binti nakupenda mpaka nazimia, nikila chakula sishibi kwa ajili yako, nikinywa maji na kuona kwenye glasi saa ngapi? Kumbe ni kwa sababu mama alikutengeneza vizuri, akakupa na umbo. Miguu yako ilikuwa kidogo ipoteze ushirikiano, mama irekebisha iwe na ushirikiano, hata unapotembea basi kuwe na umoja katika miguu yako. Leo
Ninawasihi vijana waendane na matakwa, yani anavyoenda Biblia inavyotuelekeza. Tuzingatie neno la Mungu. Pia hata wachungaji wanatuonya kwa maandiko, hata nyimbo zenyewe tunazoziimba zinatukanya, na mavazi tunayovaa yaendane na matakwa yanavyohitajika. Ujumbe wangu na si vijana, tumche Bwana, tufanye kazi kwa bidii, tujitume, pia tujitolee kueneza injili ya Bwana.
Vijana wengi tuna lugha za mtaani. Nikaenda kwenye huduma moja, tulikuwa na waimbaji wa kwaya, lakini sio hawa, wale wengine kwetu tulikokuwa. Nimefika pale na bahati nzuri Mungu ametupa miili midogo midogo. Nafika mahali kwa sababu ya mwili nilio nao, wakanichanganya pamoja na waimbaji kwenye vestry moja, wakasema utakaa nao. Na mimi nikasema siaminiki mtu kwa kweli. Naweza nikakuheshimu lakini sikuamini. Sema hivi vifaa vyangu, nina simu zangu ziko hapa na mikrofoni yangu, hawa waimbaji takaje? Katibu wa kanisa akaniambia, mtumishi, karibu kuoga maji. Nikasema naomba funguo ili tufunge hapa. Wanakwaya watakuwa wananisubiri mimi nikiingia na kutoka, maana nikienda bafuni hizo dakika mbili sijui nini nitakachokikuta hapa. Nikiwa bado niko mle, katibu ameenda kutafuta kufuli aje pale tufunge ili niende bafuni nioge kwa ajili ya huduma. Akaja mwimbaji mmoja wa kwaya akanisalimia, oya brother, vipi shwari? Nikamwangalia nikasema unamsalimia nani? Oya usinizingue, sinakupa hai. Alafu ndio mwimbaji huyo. Nimekaa pale, akaja mwingine akafungua begi langu akaanza kupekua pekua mle. Nikamwambia wewe unapekua begi la kwako? Ati ni vipi? Akafunika akaondoka. Nikatikisa kichwa nikasema Mungu wangu nisaidie na unipe hekima hapa. Tukaenda kwenye mkutano wa nje tukahubiri pale. Baada ya huduma tuliyofanya siku ile ya kwanza, na nikashuka madhabahuni, ndio wale waliokuwa wanakuambia mambo, unasikia Bwana asifiwe, shikamoo mtumishi. Alafu ndo nikahamishwa kule nilikokuwa nimepelekwa, nikapelekwa sehemu nyingine ya mahali pazuri pa kulala, na sio kule kwenye maturubai nilikuwekwa na wale kule. Nini nachotaka kukwambia, usemi wale vijana ulinipa mashaka. Wewe ni mwimbaji wa kwaya kama Mkristo, unamsalimia mtumishi, hata kama usingejua hapa ni mtumishi, umenikuta mazingira ya kanisani, tena katika jengo la kanisa, unaniambia oya vipi swali. Kweli usemi wako wa namna ipi? Namna unavyosema kama kijana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Kwanza mimi nifurahi kwa ajili ya siku ya leo ya TAYO. Tumepata ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi. Amefundisha jinsi ambavyo vijana wanatakiwa kuishi katika mienendo yao iwe safi, katika lugha zao, katika mitembeo yao, hata katika mivao yao pia iwe safi. Na huu ulikuwa ni ujumbe mzuri sana kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tunamwimbia Mungu ndani ya kwaya vijana, tunajisikia fahari na kuwaonya vijana kwamba yale ambayo yamesemwa leo waendelee nayo, wawe mfano bora, maana wao ni kama wahubiri ndani ya kanisa. Lakini sio kwaya tu, hata jamii wengine pia ambao ni vijana wengine wa kawaida ambao hawaimbi kwaya, lakini wamo ndani ya kanisa, nao pia waweze kumtukuza Mungu, kuishi vizuri, kwa mwenendo safi kama ambavyo Stefano, Timotheo alivyokuwa akifundisha katika kanisa, akikabidhiwa kazi katika kanisa.
Umetuokoa, umetuinua, umetuepusha na mauti. Tukulipe nini Mungu kwa haya yote uliyotutendea? Tukulipe nini Mungu kwa haya yote uliyotutendea? Umetuokoa, umetuinua, umetuepusha na mauti.
Umetuokoa, umetuinua, umetuepusha na mauti. Wastahili, wastahili Mungu wetu, wastahili, wastahili Baba yetu. Wastahili, wastahili Baba.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.